Ol Kalou kumeshikana, yaani mambo imeharibika kabisa. Na because kuna shikana, siwacha niwaonyeshe video ya chenye kimefanya mambo ikaharibika. Leo Wanjiku wa Muhia amesimama akaongea vizuri. Amesema tuache kubeba ujinga because kuna train ambayo ilikuwa inafanya kazi miaka ya kitambo, lakini hiyo train iliweza kuisha. Sasa wameleta kakichwa kamoja ka hiyo train ili waonyeshe watu ati kazi inaweza endelea, lakini matamshi ya Moses Kuria ndio imeumiza watu wengi. Wacha hiyo. Omar Hassan aliweza kuongea vibaya kuhusu Wakikuyu, akasema sijui Wakikuyu wanafaa waondolewe, wafukuzwe, hawafai kuonekana mahali yoyote. Lakini mi nataka kuambia hii ukabila itaisha wakati tutaondoa hii serikali ambao ndio inaongoza kwa ukabila. Nataka tusikize hii video because ni very much important. Watu wa Nyahururu nasikia wamekaa miaka mingi bila kuona mugithi. Mugithi ni ile train kama ya SGR, lakini hii ni mzee, si kaya ya SGR. Ya SGR ni comfortable na ni nzuri. Nataka tusikize hapa.
Watu wa Ol Kalou hamjambo. We are here in Ol Kalou na tunaendeza kampeni ya DCP na candidate wetu Bwana Kamau vizuri, na tunawashukuru sana kwa vile mnatupokelea vizuri. Sasa tuko hapa kuwaonyesha, hii ndio train ambayo Moses Kuria amesema candidate wa UDA akipita ndio hii italetwa. Sasa hii ndio train.
Munasikia ati candidate wa UDA akipita watu wataletewa hii train. Hawa watu huanga wanatubeba aje? Wameanza kufanya siasa za upuzi, wameanza kufanya siasa za ujinga. Si muwelete train ifanyie watu maendeleo, ibebee watu waru, because sasa inapita Ol Kalou. Waru zitakuwa zikipita zinaenda Nairobi. Watu wa Ol Kalou wanapata pesa, watu wa Nyandarua wanapata pesa. Itapita Nyahururu. Nyahururu iko Laikipia na iko Nyandarua. So watakuwa wakiuza nyama za ng'ombe zinaenda Nairobi. Hiyo ni biashara nzuri, it's a good idea. Lakini msianze kutubeba ufala ati tukichagua candidate wa UDA ndio ati itafanya kazi. Mi nataka kuwaambia kila mahali ni one term. Ol Kalou wanasema ni one term. So kila mahali ni one term, na mujitayarishe, Godho anaenda kuingia na chama ya DCP because Godho anaenda kushinda, anaenda kushinda uchaguzi.
Hii train kakichwa kamoja tu yani. Moses Kuria onawe nĩũratukua wana meni. Rĩu gaka andũ a Karau nĩko tũkĩrĩirwo gaka atĩ rĩu nĩko tũrĩgĩthiaga nako Nyahururu. Rĩu ndĩkĩgerete o haha ona ningĩone kana nĩgekũngua, no twakora rĩu gũkũ no kwambire gũgĩthondekwo tondũ rĩri nĩ ya hĩndĩ ya rĩri. Na tunataka kuambia hivi Moses Kuria and the team, hii matamshi ya Hassan Omar Hassan ambayo mnachukulia kama mzaha kwa Wakikuyu ni aibu kubwa sana. Mjue hakuna Mkikuyu na Mkikuyu. Wakati anaongea mambo mabaya ya Mkikuyu, hata we Moses Kuria, hata we Kimani Ichung'wah, hata we Faith Gitau uko hapo ndani. Na tunataka kusema hii hate speech ama profiling the Kikuyu nation will not sell any fear to us. Tumezoea kueleza tunafanya, inakuwa sisi ni watu hardworking na Wakikuyu tunasema tunaendelea kusimama imara. Ol Kalou ni DCP candidate, ni Kamau, na hapa ni DCP na hakuna lingine. Ona.
Watu wangu, kuna watu wamesikia ati matamshi ya Hassan Omar. Hassan Omar aliweza kuongea vibaya kuhusiana na Wakikuyu. John Mbadi ameongea vibaya kuhusiana na Wakikuyu. Kuna msichana mwingine tena ameongea vibaya kuhusu Wakikuyu. How comes that hawa watu wote all of a sudden wameanza kuongea kimoja, na ile kimoja wanaongea jinsi ya kumaliza Mkikuyu? Kwa nini wanafanya hivyo? Is because wamelipwa na wameambiwa wafanye hivyo na William Samoei Ruto.
Wameambiwa wauze hiyo agenda by William Samoei Ruto. Sisi hatutaogopa, na sisi tutasema hivi, sisi tutashikana na jamii zingine, tutapendana, tutapeleka Kenya mbele, na jambo la maana kabisa, tutahakikisha William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Kitu cha kwanza pale 2027 tutajitolea hadi wazee wataenda kupiga kura, na kila mtu amechoka na hii serikali, because mmeona kila mahali, hata mliona last week maandamano ya pale Eldoret, Wakale walikuwa wamekasirika, walikuwa wamesema enough is enough. Mbona tunaendelea kuongezewa bei za vitu? Mbona tunaendelea kufanyiwa hivi? Mbona ni sisi Wakenya tunafinyiririka wakati hawa matajiri mabwenyenye wanaendelea kuenjoy maisha? Kuna kitu imeharibu sana because Rigathi Gachagua ameweza kutoa siri, na ile siri ambaye ametoa ni siri kubwa sana. Amesema kuwa that the government imetumia nusu bilioni kulipia president ndege, wakaweka wasichana watano wa kutoka Seychelles. Ndege iko na jacuzzi, iko na massage, iko na kila kitu, hadi wine. Na president anatujifanyanga hapa ni mtu wa Mungu, anabeba Biblia na anakunywa chai, kumbe anakunywa hadi wine. Sijasema wine ni mbaya, lakini mbona umeendelea kutudanganya hivi? So wewe unakunywanga wine, alafu unakuja unatudanganya ni chai, alafu unaendelea kutudanganya. Mungu hata atakasirika na wewe because surely unafanya hii mambo yote hii, surely you are doing all this ili kutubeba ujinga, ili kutubeba wana. Hii anatubeba wana. Kuja hapa Mr. President, that one is for you Mr. President again. Watu ambao wanatubeba ujinga kama Moses Kuria, kujeni hapa. Watu ambao wanasema sijui Wakikuyu wanafaa kuchomwa na kufanyiwa mambo mengine mabaya, kujeni hapa. Shame on you. Shame on you people. Hamjakuwa mkifanya vizuri. Ah ah. Mimi sitatokelezea hapa nianze kuwaramba na kuwasifu nikisema venye nyinyi ni wazuri, venye nyinyi huanga mnafanya. Ah ah. Mimi nitatokelezea, nitasema ukweli ya mambo, either muipende, muichukie, hivyo ndivyo iko. Na nasema ni one term, one term, one term. Kitu ingine before nisahau, make sure umeweza kusubscribe, kulike na kushare hii video. And for the support of this particular channel, there is an M-Pesa number there. You can send the cabbage to support this particular channel. Anyway, wadau, see you. Bye bye.